Dr. Samia huyo ndio huyo aliyeifanya Tanzania sasa nimeingia kwenye nchi ya pili kwa Afrika Mashariki kuwa na PET CT scan. Yametuingiza kwenye nchi ya tatu kuwa na PET scan kwenye nchi za SADC na nchi ya tisa kwa kuwa na PET scan kwenye nchi tisa ambazo ziko Afrika. Maana yake ukiona ni nchi tisa ukilinganisha na nchi nyingi zilizoko Afrika, sio jambo rahisi kuwa nalo. Huyo rais ambayo leo mmemwambia matatizo tumpelekee hapa, naombeni mtuamini, tumeyachukua, tumeyarekodi. Huyu huyu ndio yeye sasa tunampelekea ili aende kuyatatua. Kwa hiyo haya yote yanatatulika. Jiulize kwamba leo ukipanga ambulance 727 ukaleta hapa Dodoma ukayapanga, ni kazi kubwa kiasi gani imefanyika. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia, na ndio maana watu wanamlaumu Tundu Lissu kwa kukimbia uchaguzi. Hata wewe ungekuwa Tundu Lissu ungekimbia, hata mimi ningekuwa Tundu Lissu ningekimbia, na ningefanya drama zote ambazo Tundu Lissu anafanya, na wale wote wanaomuonea huruma tungefanya hizo drama, kwa sababu hamna namna nyingine ya mwanasiasa kukimbia zaidi ya kutengeneza drama. Na uzuri wake mimi nimeshakaa huko, kila nikiwatizama najua hii ni drama, mimi ninaijua hii ni drama. Leo huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ameifanya leo Tanzania sio tu kwamba amewekeza ndani ya sekta ya afya ikatatua matatizo ya afya yaliyoko ndani ya Tanzania, alichowekeza kimebubujika na kikaenda kwenye mataifa mengine. Leo tunapozungumza hapa, mataifa 15 yanaleta wagonjwa ndani ya Tanzania kutibiwa. Maana yake ni nini? Uwekezaji wa Dr. Samia kwenye sekta ya afya haujagusa tu sekta ya afya ndani ya Tanzania, umewapunguzia gharama nchi 15 zinazotuzunguka, sasa wanakuja hapa. Na ndio maana Tundu Lissu akiangalia vyombo vya habari Chadema na wapinzani wengine wakiangalia, wanakuta watu kule Komoro, wanakuta watu kule Zambia na kwingine, wanapanga foleni, wanawasikiliza madaktari wetu. Wakirudi huku ambao hawatatibiwa na teknolojia iliyoko huko, wanaletwa ndani ya Tanzania, wanakuja kutibiwa. Wakiangalia hayo, wanafikiria na impact ya kutoka taifani mpaka inapofika kijijini, na wanachokijua Watanzania, wanaona kwenye huu mchezo hatuwezi kuingia.